Wale ulionao hiyo nafasi wapambane na wewe kwenye hiyo idara, lazima wapambane na wewe. Abednego, Shadrach na Meshach, baada ya kuona walikuwa na kibali kwa mfalme, wale wenzao wakawachongee, wakatengeneza mtego wa sanamu, wakaanzisha mungu mwingine ili wote waabudu huo, wasujudu kwa huo mtego wa sanamu, kama ambavyo wewe umetegewa. Wakati wa ibada umeandaliwa kikao cha familia, umepanga kuwa na maombi, wamekuandalia tukio kwenye familia, kuna harusi, kuna hiki ambacho lazima tukutane, na usipoenda hakuna atakaye kuelewa, watasema tutakutenga kwenye ukoo wetu. Usihofu hukuwa wa kwanza wewe. Kama ambavyo wewe umekataa, wameandaa ibada fulani ya tambiko, haiendani na imani yako, sadaka fulani ya kwenda kwenye ibada ya waliokufa, wewe unaona imani yako haikubaliani, kwa wameandaa kuhakikisha wanakumaliza. Ninakutangazia moto hautakuteketeza wewe. Abednego, Shadrach na Meshach walitupwa kwenye lile tanuru. Badala ya kuteketea, lile tanuru likawatengenezea jina, wakatoka kwa ushindi hawa watatu. Wewe, mtu yeyote anayepambana na imani yako, mtu yeyote anayepambana na ibada yako, tanuru lolote alilokuandalia, nataka nikwambie hilo tanuru halitakumaliza, bali ni tanuru la kukupa jina na heshima. Ninakutangazia ukawe na heshima katika vita unayopita nayo.